Naam, so dakta mtazamaji, leo mada yetu ni moto kabisa, manake jumbe zimekuwa nyingi mtazamaji. Tunauliza, je, uhusiano wa mbali ni uhusiano ambao upo au ni danganya toto tu? Nitaanza na jumbe kabla tuanze mahojiano na Bi Msafwari na Mkala ndani ya studio. Mmoja hapo anasema, Amina Sam kutoka Utawala, ndiyo yapo ila ina changamoto haba. Hata hivyo, ikiwa kuna uaminifu na mapenzi ya kweli, penzi baina ya watu wawili haliwezi shuka hadhi yake. Mimi nimeshuhudia. Mwingine hapa anasema Lustera kutoka Changamwe, hayo ni mapenzi ya danganya toto. Na Lea kutoka Ilasit anasema mwanamke akishatoka nyumbani kwa madai ya kazi, kule endako tayari amepata kashugwa na kusahau nyumbani. Ni mwanamume huyo. Mwisho kabisa, ndoa ya mbali ni danganya toto kabisa kwa mtizamo wangu. Ni Benjamin Sambaya kutoka mtaani Isli. Na mtu mwaminifu ni mwaminifu tu, sababu mimi ni dereva wa truck, naendaga safari hata miezi miwili, lakini sijashuku bibi yangu miaka 20 kwa sasa. Ana imani.
Lakini anasema anasafiri kwa miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili si ni afadhali kuliko ile kwamba yaani mtu ameenda miaka, hawa wanaosema wamefikisha miaka 20. Sasa kweli wewe utafikisha miaka 20 uko nje, mke wako yuko hapa kabisa, yani uko selivu kuja kumwona mke wako hapo mimi sioni.
Mtoto yuko yuenda university, ndio wewe hajamuona wewe.
Mimi hapo Sasa hapo ukiangalia utakuta kwamba kuna udanganyifu fulani. Haiwezekani kama mke ni wako, mke ni wako, lakini useme kwamba tu nimeenda nje kwa sababu kazi ni nyingi, basi ukae miaka 20. Sijui alionaje Mkala hilo jambo.
Labda uwe ni mhubiri wa dhehebu ambalo haliruhusu ufunge ndoa na mtu ukakae miaka 20, sawa, shauri yako, wajua maanake wewe unaeneza dini lakini ikiwa wewe ni kinasisi
Father, hawa ni
Binadamu
alafu uende zako miaka mwanzo ikipita miaka 2 mi tayari huwa nina tashwishi. Ona, huwa nina tashwishi kubwa sana kwa sababu kando na yote yani wajua hili jambo ambalo tunalizungumza lina hisia nzito sana na ndoa nyingi saa hii mwanzo Kenya watu wengi wamesafiri nje kwenda kutafuta kipato cha familia zao.
Sana.
Kwa hivyo tunapozungumza lazima pia tuzifikirie hizo familia, isije tukawavunja moyo katika ndoa zao, unaona.
Ni kweli.
Aiwa.
Lakini ukweli ni kuwa yani unapokuwa kule nje kuna vigezo ambavyo lazima tuvizungumzie yani, ambavyo inabidi uvizingatie kwa wewe ambao uko katika uhusiano wa mbali, ujue kidogo naweza nikajisaidia vipi kumudu una ukame huu.
Wa mbali.
Unaona? Maanake unaweza ukazungumzia tuseme kama mazingira. Ikiwa mkeo ama mumeo yuko nje ya nchi, alafu wewe unataka kwenda club, wewe unataka kwenda party, wewe unataka kwenda harusini ukanengwe viuno, ushanipata?
Maanake una freedom.
Lakini ukae ukijua pale harusini kuna mambo mengi. Kuna wanaume wengine akishaanza kula mogoka yake na miraa yake, akipiga chupa zake mbili tatu, yuuliza yule lulu mke wa mtu yule. Unaona wako hawa watu. Unaona, na hamna nafsi zetu zinashawishika. Unajua mtu aweza kuketi naye akakushawishi na ukakubali kujamiana naye kwenda naye, si kwamba tu unampenda, lakini alikushawishi kwa wakati ule. Unaona, sasa hivi ni vitu ambavyo tunapolizungumza hili swala lazima tuangalie ni vigezo gani tutawapa na wao angalau wajisaidie kujistiri.
Kwa hivyo Mkala unasema kwamba iwapo mmoja wao amesafiri, huyu mwingine basi aweze kujifungia, ajinyime mambo mengi.
Maana pia unaweza kuwa umejifungia.
Na unajua vile umezungumza, mimi nimekuwa nikifuatwa sana na wanawake wengi. Mwanamke atakuuliza kwanza, kwa mfano kama tumeenda mkutano wa couples. Sasa kuna wengine ukaribishwa waje, hawana mabwana, lakini tulikaribishwa tukaambiwa tuje katika huo mkutano. Sasa utakuta wakikuuliza, bibi yangu, bwanangu amesafiri kwa muda wa miaka 2, nifanyeje? Sasa unajua hilo jambo unashindwa, mtu anakuuliza nifanyeje, kwani ulikuwa ufanyeje? Maana ikiwa mmepatana na bwanako ameenda kutafuta, lazima muwe mlisikizana.
Mkubaliana.
Na vile vile Mkala anasema kwamba kwa sababu ya hiyo shida ya kupata kazi, maana hata mimi ninayezungumza ni mmoja wangu, wawili wako nje. Lakini sasa katika hii huku kuoana huwa ni watu wawe waaminifu. Na ndoa huwa yatoka kwa Mungu. Kama wale watu waliunganishwa na Mungu wako pamoja, hata anaposafiri atakuwa iko sawa, akija atamkuta mke wake iko sawa. Lakini kile ambacho ninachokiona ni kwamba wakati mwingine bibi anapobaki, bwana amesafiri, mambo hutokezea pale yule bwana akawa akipatiwa habari ni la kweli si za kweli, zikawa zinafanya kwamba ile familia kila wakati wako na maneno madogo madogo.
Maana Waswahili wakwambia lisemwalo lipo, alafu wanao msemo wakwambia lisemwalo lipo, kama lipo liko njiani.
Hapo sasa hapo
Niko njiani labda.
Si misemo ya kuzingatia kwenye mambo kama haya.
Na kando na hivyo kuna wale waliokwenda wake zao tunawaona, lakini tukasikia huko wameoa, na wengine wakakaa ukamwona kweli amekuja na mke yule ambaye alifanya nini, alioa. Lakini mimi nasema katika marriage ni vizuri watu wawe wakiambiana maneno. Ikiwa unaona kwamba jambo wataka kulifanya si ufanye mtu siri, alafu leo wajana na mwanamke mwingine kutoka Arabuni umeoa, mimi nimekuja kukupokea na wewe wajana mke wasema kwamba niliona kule nimekaa sana, nimekuletea mwenzako. Hata kama mwambiwa kwamba waweza kufanya bila ruhusa ya huyo mke. Umekuja naye moja kwa moja, umetoka safari ya kupokea na kuta unakuja na mke. Haya mambo yanakuwa ni mazito. Mimi ningependa tu kuambiana kama mtu nyinyi mmeoana, ni vizuri kuwa wazi, yani uwe wazi na mke wako na kweli kama ulienda safari miaka 2 imeisha, kwa unatafuta huo watatu, utafanya bidii mpaka uje umwone mke wako.
Bi Msafwari, ni kama ulikuwa umesoma jumbe hii. Jumbe imeingia sasa hivi, anasema habari Bi Msafwari, mimi mume wangu amekaa Arabuni mwaka wa huko Arabuni kuna mambo.
Semaje?
Amekaa Arabuni mwaka wa 7, amekuja mara mbili tu, na mara ya mwisho sikumuona.
Miaka 7.
Alikuja na mwanamke wakaoana, wakarudi Arabuni. Alisahau mpaka watoto hawasaidii, hapigi simu. Mtu ni kama huyo, utamfanyaje Bi Msafwari?
Sasa jambo kama hili ndio hilo la kuzungumziwa, maanake kuna watoto alioacha. Sasa kama watoto walioacha, kila jambo lazima lifuatwe haki. Sasa sijui kama huko haki tutaifuata kivipi, lakini mi hapo nilikuwa nauliza watoto na utamshtaki hapa hapa, utamshtaki hapa hapa
Ana kitambulisho cha Kenya, kwa hivyo haki utamshtaki hapa, atakuja hapa hapa ajibu mashtaka hapa.
Atakatiwa mshahara akiwa huko
Alio hapa hapa. Kwa nini asikatwe?
Nafikiri atakatwa. Sasa wale, yani sasa mimi nashangazwa na hao wanaume. Sasa wewe unakuja unaenda unapata mwanamke paka wale watoto unafanya nini? Unawasahau. Mimi nakwambia haya ni mambo ambayo zile cases ndio tunazipata kwa watu kama hizo. Alafu tena kwa upande mwingine hili jambo unakuta watu ni wadogo wale ambao wameoana. Sasa kila mtu yuko juu juu. Nakwambia mimi ninaomba kama itawezekana basi huko mnapokwenda chukueni wake zenu, ama wale wanaume wanaokwenda wachukue wake zao, kwa sababu haya mambo ya kukaa mbali mpaka mmalize miaka 2, pale ulipo watega masikio uone kama utaambiwa jambo, na utaambiwa, hutakosa kuambiwa.
Mkala. Lakini ukiangalia visa kama hivi vingi ambavyo nimeweza kupata kuvisikia mimi mwenyewe ni kwamba mwanamume wengi ambao wanaenda Arabuni, baadhi, asilimia ndogo, lakini sasa nasikia wameongezeka sana.
Kubwa, usiogope Lulu, kubwa.
Wameongezeka tena sana
Usiogope.
Wameongezeka sana.
sana.
Wakifika kule nasikia kuna mtaa kabisa unaitwa ni Kenya, maanake ni mambo ambao wanafanya wao wenyewe. Unakuta kwamba wamepata mwanamke upande ule ambaye ni Mkenya pia, wanaenda kuoana wakiwa Arabuni. Lakini ukipata unaangalia mwanamke aliyemwacha kule nyumbani ni mwanamke hana kazi, amemwacha na majukumu ya watoto.
Majukumu mengi sana.
Sasa akienda kule anamuona huyu afadhali tutasaidiana hapo, lakini kule ikienda naenda
Maanake anamuona yomuona na kipato. Lakini yote tisa, haya ni mambo ambayo Lulu yanatokea na hayataisha leo wala kesho. Unajua mimi na msemo wangu anasema ikiwa vitabu vya dini viliandika kwamba maovu yataongezeka kadri tunavyowadia siku ya Kiyama, lile ni neno la Mwenyezi Mungu, kwa hivyo haliwezi kubadilika. Kwa hivyo maovu lazima yatazidi. Sasa mimi na wewe ni tuombe tusiwe ndani ya fungu la wale wenye kutenda yale maovu, maanake yale maovu yataongezeka vile vile.
Waovu, maovu.
Wajua watu wanafikiria uzalendo ni wa kitaifa peke yake.
Naam.
Wanafikiria uzalendo ni uwe Mtanzania, uwe Mkenya, uwe Mzanzibari, uwe Mburundi ndio ni uwe mzalendo. Lakini katika penzi pia kuna uzalendo. Ndio ukaona mtu anaweza kuwa mnamsifia mtu, lakini ukimwangalia huyu mke basi anayesifiwa ndiye huyu, huyu mume anayesifiwa ndiye huyu, lakini ndio uzalendo wa penzi. Unaona, lazima umsifie, lazima umtukuze na ukae ukijua ndiye wangu yule. Unajua kitu ambacho tumefanyiwa makusudi na Mwenyezi Mungu, ametupa wanawake weupe, akatupa weusi, akatupa wenye maumbo ya chupa, akatupa wengine kama vijiti, unaelewa? Lakini hawa watu tunakutana nao kila siku. Lakini mtihani aliyokupa, mchague mmoja, umuenzi na umpende yeye.
Kama na umpende.
Unaona? Sasa huo ndio mtihani. Lakini sasa ukitoka nje, kwa sababu kuna kitu ule mkeo hana, lakini unakiona kwa mwingine, unasikia nafsi inakwambia hii unaonja tu.
Jaribu
Hii unaonja tu, lakini chako kile kipo.
Kipo.
Unaona? Sasa ndio unaona vile mtu anaanza kusema oh, hata pakawa na power lazima pawe na generator.
Paka.
Maanake moto pia ukatika. Wanatafuta misemo tu ya kuwa iwasaidie wapate kufanya yale wanayoyafanya.
Naam, Mkala, kuna mtu hapa ameuliza, mnasema kuhusu wanandoa kuwa mbalimbali. Na je, yule labda mpenzi wako amefungwa jela, mnasema kwamba hamna ndoa
Kwa aliyefungwa ndoa iko na kwa bwana yuko jela na huyu mke kwa mfano kama yuko na watoto alibaki na watoto, huyu utaangalia pale kwenda kumsalimia huyo bwana.
jela? Mnapata kuonana.
Mnapata kuonana mara kwa mara, unaenda unamuona mwenzako, sio kama mwenzako amefungwa unamfuata na kumtia moyo. Kuna wale ukuta wake wakiwa kwa mji na kuna wale ukuta mwanamke alifanya nini, aliondoka, inategemea. Lakini kama kweli ni mapenzi yale ambayo ni ya Mungu, mwanamke atamngojea bwanake akiwa jela mpaka atoke.
Yani Lulu, wajua kuna vitu vingine ukifikiria fikiria undani, alafu kidogo utishike. Ukitishika kidogo utaogopa kuvifanya. Tuseme kama Bi Msafwari na mimi wa Kristo, wewe Muislamu. Mkristo anaambiwa huu mwili wako ni hekalu la Mungu.
Ya la Mungu.
Sasa we fikiria huu mwili wako unautumia kufanya nini?
Ona, tuseme kama unapiga bangi zako, jiulize, yani ile hekalu unalifukiza bangi.
Mm. Hekalu alifanya vipi?
Unaona, ukiwa unapiga maulevi yako, fikiria ili ni hekalu unalimiminia ile pombe.
Mm. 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 Ah, mm.
Kama unazini, sasa fikiria vile unavyozini, hilo ndio hilo hekalu unalifanyia uzinifu.
Mm. Na hiyo hekalu. Kando na hivyo mkala vazi pia wanawake wanaovaa uvae vazi mbaya.
Sasa jifikirie.
Sasa nauliza pia hiyo ni hekalu. Maanake hayo yote yanaandamana.
Maanake umelivika.
Ah.
Unaona, umelivika. Ni kama vile ukiomba basi uombe mahali ambapo pako wazi. Na pakiwa wazi ni kama shule, kukiwa kama shule iko sehemu za kama shule tuseme kama zile sisi kashifu kama Coast Guards hivi Mombasa, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Ni sehemu ambayo magari yanapita, mara unasikia honi, mara kidogo unasikia kanyimbo wako matatu imepita, unamuona mwanafunzi.
Yanapita na mapikipiki pia. Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio mazingira kama hayo. Sasa lazima ujiepushe. Na ndio maana Bi Msafwari leo nilikuwa nazungumza na rafiki yangu, nikawa namueleza tu, namwambia yani, wajua uchi wa mwanamke, kuna wanawake wasiouelewa uchi wa mwanamke ni kiasi gani, lakini sikudanganya, hata kucha zako mwanamke zinaweza kumfanya mwanamume akakupenda.
Mm. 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 Kucha tu.
Kucha tu, unaona, hata mguu wako hivi unaweza kuenuka kidogo hivi, akaona hii rangi yako tu mwanamume na akasema ah, mashallah, wewe una rangi hii.
Mm.
Unaona, sasa ndio maana ukaona wengine kama watu wazima wazima hivi kina Bi Msafwari hao, ukienda kwake Bi Msafwari ukiwa unazungumza naye kila saa utamwona mara amejifunika hivi, mara amejikunja akafanya hivi, kwa sababu yuwa kuona wewe mwanamume macho yako na macho ya mwanamume yakupekupeku.
Mm. Mm. Hata hivyo hivyo kweli.
Unaona, unaweza kaa hivi mara kumbe anatizama shingo, unamuona huyu anaangalia shingo yangu, utaifunika. Ehe. Sasa anajigutuka, anajua kumbe amenishtukia, ananitizama shingo. Unaona?
Mm.
Sasa ndio maana ukaona watu wanafanya hivi, lakini siku hizi uweza kuwa unatizama hivi shingo unaiona, yeye ndio unamuona hata nywele anafanya hivi.
Ndio uangalie vizuri.
Ndio iangalie vizuri, kumbe umeiona.
Hata nywele mikia.
Sasa unaona mitihani kama hii. Ndio maana ukaambiwa mwanamke, kuna imani zingine Lulu ataitikia, mwanamke ni fitna.
Unajua.
Mm.
Ni kweli.
Sasa unaona, ndio maana unaona mwanamke ukikutana naye hivi, ukimuona mrembo, yani kata hapo hapo, tizama chini, tizama juu, tizama kando, pishana naye, nenda zako.
Eh. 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 Eh.
Lakini wanawake wanajua wazi, huyu mtoto wa kiume Mwadime nikipishana naye hapa, nikipiga step mbili atageuka nitizame.
Eh.
Ndio maana wengine wanageuka hivi, unaona wanakutana kwa macho tap, alafu kumbe alikuwa atageuka kweli.
Mm. Mhm.
Yanakuwa matatizo.
Eh.
Jikataze,
Sasa
Mm.
jikataze.
Mkala na Bi Msafwari, kukatiza hapo. Kuna huyu mwingine ambaye ni mfano tu wa wengi wanaopitia.
Mm. Mm.
Kuna wale watu ambao wanaenda Arabuni, wanaenda uzunguni, wanaenda mahali, lakini faida ya kwenda kule haionekani nyumbani.
Oh, haionekani. Mm.
Maanake ana nyumba nyingine kule.
Mhm.
Sasa itakuwaje? Nyumba zishaongezeka, ziko mbili,
Mm.
Anakwambia kila wakati, anakwambia sina pesa,
gharama zishakuwa juu.
Na yuko huko huko.
sina pesa, mshahara hujaingia.
Wajua, angalia Bi Msafwari, nafikiri ile la msingi yani ni tukioana ni uwekezaji.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, na tukiwekeza lazima tuaminiane.
Mm.
Ni kama vile umekuja hapa, mimi nimekuja hapa kuketi na tufanye kipindi. Hiki kiti kimenunuliwa kwa pesa fulani, lakini aliyekinunua anaamini umkala akiketi atakihifadhi pia hichi kiti angalau kidumu, hata akiondoka yeye kukija mwingine pia atakiketi,
Naam.
Mm.
anakiketia. Kwa hivyo ukiwa umesafiri umeenda zako nje, yule mwenzako wa kushirikiana naye kimaendeleo ni yule mkeo, si nduguyo. Unaona ati mtu amekwenda Ulaya lakini anajenga, pesa zinatumwa kakake.
Wala si mzazi. Mm. Mm.
Sasa huyu mke ulimuolea nini? Na mnashirikiana katika haya maendeleo.
Haaminiwi.
Kwa nini usimwamini ya kwamba unaweza ukampa hili jukumu na akatekeleza?
Haaminiwi. Mm.
Unaona? Sasa hapo ndio unaanza kufikiria watu wa nje, aidha kakako ama hata huko huko uliko unajenga. Sasa maendeleo yatakosekana kwa sababu huna imani na mkeo.
Bi Msafwari, mwisho kabisa, huyu ni Patrick anasema bibi yangu alienda Arabuni na kuacha wanawe watatu miaka 3 sasa, naomba muzungumzie jambo hili.
Mm. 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 Sasa huyu alienda miaka 3 na watoto wako, si utamwona hapo kama ana roho ngumu hata kukosa kuangalia watoto.
Lakini kuna sababu labda kwa nini alienda.
Anaweza kuwa na labda mpata mwenzake huko, maanake atuzungumzie waume peke yake.
Labda nyumbani bwana labda hakuwa anaweza kumtimizia mahitaji yake,
Lakini sasa haya mahitaji huwa wanapatiwa livu, hata akikaa hiyo miaka 2 upatiwa mwezi mahitaji ya nyumba, yani kama chakula.
mahitaji ya nyumba, yani mtazama Bi Msafwari. Yeah, yes. Naam.
Lakini wale wanaokwenda wakikaa miaka 2, hata wale house girls, kisha huja kwa muda kidogo tena wakarudi. Kwa hivyo sioni sababu ya ukae miaka 3 bwana alalamike kama kweli ni salama.
Unajua Lulu, nafikiri dawa kubwa huwa pia ni mawasiliano. Maana katika sisi kuwasiliana pia
Mm.
Naam.
tunasomana hisia.
Kabisa.
Maanake ukiwa unatamka kitu unasoma hisia.
Mm.
Watu, mtu anaweza kuwa kazini na kwambia nitatoka saa 9.
Mm.
Saa 9 nikitoka napiga video call, wanangu wanakuja pale, vipi muendeleaje?
Mm. Mm.
Tunapiga story 1 hour 2 hours nakata. Tutachat kidogo. Maana nenda kuchat na nani? Na ni wewe.
Mm.
Sasa nikikata hii line nimekwenda wapi? Unaelewa?
Kweli.
Nafanya kazi huku najali familia yangu, tuwasiliana. Mawasiliano ni muhimu. Ikiwa mawasiliano ni machache, umke umume, Sikufichi. Hamna mume hamna mke hapo. Hawasiliani na wewe na yuko mbali.
Aya, Mkala natumai kwa
Iko kama tembe ya dawa. Asubuhi message tu good morning na jioni akwambie good night. Full stop.
Mkala, tuendelee hii topic weekend ijayo.
Sawa.
Ikiwezekana.
Itakuwa vyema zaidi.
Sawa.
Lakini pia mtazamaji, ni vyema kukumbusha ni kwamba tukiwa na Bi Msafwari na pia Mkala kidogo aliungana na sisi baadaye kidogo, lakini tulianza mwaka 2013.
Naam, Mkala.
Inamaanisha tunasherehekea mwaka wangapi? Siku kama hii ya leo
Kama hii ya leo.
Miaka 5 hii.
miaka 5, lakini mimi na Bi Msafwari
Ambao katika mtandao nimeona mwaka 2013 mlifanya mjadala kama huu.
Pasaka.
Siku kama hii ya leo. Kwa hivyo tunasherehekea sasa, tunasema birthday ama anniversary?
Nilikuwa na wakati twasherehekea.
Ni anniversary.
Anniversary miaka 5, lakini kidogo keki yetu imeandikwa miaka 6, ni hesabu kidogo.
Mimi naita birthday. Tulikimbiza haraka. Tulikimbiza.
Natumai pia umejifunza mawili wa matatu miaka hiyo yote Bi Msafwari.
Kabisa.
Naam.
Kwa hayo tulikuwa tukizungumza, tumewapasha. Nafikiri kama mtu yuko pale mbali wanatusikiza, huwa wanatuangalia. Usikae sana mpaka umsahau mke wako ama umsahau mume wako.
Na wewe kama mshauri?
Mimi kama mshauri nawaambia hivyo hivyo, alafu nasema kwamba watu wawe waaminifu, hizi siku si nzuri.
Na hata wewe pia umejifunza mawili matatu.
Sana tena sana.
Asante.
Lakini anayeleta keki ana mbio kidogo, simama hapa nyuma Bi Msafari.
Simame hapo kando tumuone.
Aha. Kisu.
Wow. Salamu zimfikie
Haya mtazamaji, kama unavyoona tunashiriki
Kwa hivyo ya happy birthday.
kabisa. Ni birthday.
ni happy birthday.
Hata hivyo namsalimia Matilda na wabasu wakiwa Mwatate huko, ndio wimbo wao.
Haya, Bi Msafwari, kata keki time imeisha.
Dakika hapo wewe. Mami songeza. Songezeni meza bwana.
Ukiwa nyumbani mtazamaji, tunasherehekea miaka 5, lakini hapa kidogo tumeandika miaka 6. Lakini Mkala ukihesabu 2013, 14, 15, 16, 17, 18 na kaa 6.
6.
Hapa uwe sababu mwaka 2014 15, usianze ule ulioanzia.
Lakini ikiwa upande wa anniversary najua mwaka tumeadhimisha mwaka. Ni hesabu za Bi Msafwari mtazamaji.
Hapa ipeleka mbele. Nafikiri kuna jambo mwaka huu, nafikiri kuna jambo laje.
Waipeleka mbele makusudi makusudi. Lakini watu ambao tunakutana nao wengi, mimi nikikutana na watu barabarani wanasema kipindi kinasaidia sana na kinawapa elimu.
Kinasaidia.
Maanake mazingira ya leo kuna wengi ambao hawapati ushauri kutoka kwa mababu, nyanya zao, wazazi wao. Na siku hizi ni kama watu wanasoma zaidi mitandaoni. Sasa tukifanya kama hivi, tukizungumza nao wanatusikia, inawabadilishia kidogo maisha.
Sasa kipindi hiki
Haya mtazamaji, hadi kufikia hapo tunasema shukran sana, na tunatamani Kanze ingekuwa siku hii ya leo, manake ni safari ambayo tumeianza sote na tunaendelea sote na safari hii.
kitompa salamu sote pamoja. Twampa salamu yeye aendelee kula akiwa pale pale nyumbani, ameze mate.
Ameze mate. Ameze mate, sisi tunakula keki.
Nitampelekea.
Manake keki ya Disemba Bi Msafwari mlikula peke yenu.
Nakwambia kulikuwa hauko.
Mkatuacha mimi na Mkala tuku.
Ala, sasa leo tuko sote sote.
Haya mtazamaji, tunasema shukran sana kwa muda wako. Umekuwa nami Lulu Hassan, na kama humjui mtazamaji, huyo ndo mpambaji wetu anafahamika kama Charity.
Ndio mwenye kutupaka paka mapoda hapo. Haya, nami wenu Mama Kelizi.
Kwa heri mtazamaji.